Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah fil ula wal akhirati wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Qaddara al umura min al azal wa ma qaddara min al azali la bud an yakun. Faman qaddara lahu al khayra aslaha balahu wa man wukila li nafsihi bidunyahu maftun. Nahmaduhu tabaraka wa ta'ala kama yanbaghi lilhamdi an yakun, wa nas'aluhu as-salamata min daril futun, wa narjuhu an yaghfira lana mimma kana wa an yunjiyana fi ghadin ma yakun, wa an la yaj'ala musibatana fi dinina, famusibatu ad-dunya mahma 'azumat tahun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, yaqulu lish-shay'i kun fayakun. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu al-ma'mun, khiyarun min khiyar, tanaqala bayna ashrafil aslabi wa athharil butun, tala'la'a nuruhu fi jabini Adama min qabli an yakuna lahu al-banun, sadruhu mishkatu nur wa qalbuhu misbahul budur, zaytuhu sirrun fil ghuyubi maknun, anfasuhu abiru wurud, wa kalamuhu dalilu shuhud, wa qalbuhu bihaqiqatil haqqi maskun, as-sama'u ta'rifuhu wal ardu mazruwatun tahmiluhu, wa sam'u az-zamani bisidqi kalamihi mashkun. Allahumma salli wa sallim ala man sulukuhu bi amrika masnun, wa ajruhu 'indaka ghayru mamnun, wa tariqul jannati biittiba'ihi madhmun, wa 'ala as-sahbi wal ali wa man idha dhukira al-habibu 'indahum 'alayhi yusallun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin matla'i shamsil qidam, wa faqiti ratqil 'adam, wa sabilil malikil arham, wa imami kulli muqaddam, wa asli ni'amil 'alam, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neematul afia na kwa kutupatia sisi uhai tukaweza kwa siku nyingine kukutana mahala kama hapa kukumbushana mawili matatu kuhusu dini yetu. Ni lazima tuseme alhamdulillah. Kwani ni wangapi kwa muda huu wa leo hawapo nasi? Wengine ni wagonjwa, wengine wametangulia mbele za haki, wengine wana matatizo. Sisi ambao kwamba tuna uhai, tuna siha katika miili yetu, ni lazima tuseme alhamdulillah, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule atakainuka asubuhi ilhali ya kuwa ana amani katika pale mahali anapoishi, ana utulivu katika mahali anapoishi, ana mahali ambapo kwamba anaweza kuweka kichwa chake kujipumzisha. Aminan fi sirbi muafan fi jasadihi, ana afya katika mwili wake, si mgonjwa, hana hayo makorona. Indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku, yani yajua leo nitakula nini.
Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mtu kama huyu ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote akapewa yeye. Kwa hivyo mimi na wewe ambao kwamba tumeamka leo, tuna afya, tuna uzima, twaweza kufanya harakati zetu, ni lazima tuseme alhamdulillah. Vile vile ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi tukaingia katika mwezi mtukufu, mwezi mkubwa wa Dhulhijjah, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuapia nao, mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza ubora wake baada jana kukamilisha siku 29, tukatangaziwa kwamba leo ni tarehe 1 katika mwezi wa Dhulhijjah. Pia ni jambo la kushukuriwa, kwani ni wangapi walikuwa wanayataka haya masiku ambayo kwamba ni masiku bora, masiku ambayo kwamba yana utukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi na wewe ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia tukaweza kuyaona haya masiku na kuyaanza haya masiku kwa siku ya leo, ni lazima tuseme alhamdulillah. Maashira almuslimin, masiku 10 ya Dhulhijja ni masiku matukufu, ni masiku makubwa sana. Yatosha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim ameyaapia haya masiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim, wal fajri wa layalin ashrin wash-shaf'i wal watr. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na alfajiri, wal fajri, na apa na alfajiri, wa layalin ashrin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na haya masiku 10. Ulama wanatuambia, akiwemo al-Imam Ibn Kathir, watuambia ni ashrun min Dhulhijja. Haya ni masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuapa kwa haya masiku inatujulisha ya kwamba haya masiku ni matukufu. Kwa nini haya masiku ni matukufu? Idhil adhimu la yaqsimu illa bil azimi, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni mtukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni mkubwa, haapi kwa kitu isipokuwa kile kitu ni kitu adhim, isipokuwa kile kitu ni kitu kikubwa. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa kwa yale masiku. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia wal fajri wa layalin ashr, na apa na alfajiri na naapa kwa masiku 10 ya Dhulhijja. Hii ni inamaanisha ya kwamba haya masiku 10 ni masiku matakatifu kwa sababu aliyoyaapia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ya kwamba hadithi iliyopokewa na Jabir kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sema, innal ashra ashrul adha, hakika hizo 10 ambazo kwamba zimetajwa ni masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Walwitru yawmu Arafa, na ile alwatr ni yawmu Arafa, washaf' huwa yawmu nahri, na ile washaf'i walwatr, alwatr ni yawmu Arafa na shaf' ni yawmu nahri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatosha kwamba ameyaapia haya masiku katika Al-Qur'anul Karim kwamba haya masiku ni matakatifu, na yatosha kwamba yeye mwenyewe ndo ameyaapia kuonesha kwamba haya masiku ni masiku matakatifu. Haya masiku, innaha al-ayyama al-ma'lumat, ndio masiku ambayo kwamba yanaitwa ayyaman ma'lumat. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na wanataja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi ayamin ma'lumat, katika masiku special, katika masiku maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyahusisha haya masiku akayaita ayaman ma'lumat, ni masiku ambayo kwamba ni masiku special. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku yote ya mwaka, haya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja ni masiku ambayo kwamba ni special, masiku ambayo kwamba yenye daraja, masiku ambayo kwamba yenye utukufu. Kama tunavyoelezwa kila siku, ibada kuna sharafu zaman, kuna sharafu hal na kuna sharafu makan. Ibada kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni sharafu zaman. Ibada hupata utukufu kwa ule wakati ambao kwamba unafanya ibada. Kwa mfano, ibada katika mwezi wa Ramadhani si sawa na ibada katika nje ya mwezi wa Ramadhani, bali katika mwezi wa Ramadhani ibada hulipwa maradufu, kwa sababu si miezi katika miezi mingine. Sharafu zaman. Na ibada katika mwezi ama katika siku 10 hizi za Dhulhijja si sawa na ibada katika masiku 10 mengine, kwa sababu ni masiku matakatifu. Kwa hivyo, kwa sababu ya utakatifu ya haya masiku, ibada ndani yake inalipwa maradufu kuliko siku zingine. Na vile vile ubaya ama kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunalipwa maradufu kama siku zingine, kuliko siku zingine. Kwa hivyo kuna sharafu zaman, utukufu wa zama. Sisi tuko katika zama ambazo kwamba ni tukufu. Kwa hivyo amali ambazo kwamba utazifanya katika hizi siku, ikiwa utafunga, ikiwa utasali, utatoa sadakati, jua ya kwamba utalipwa maradufu, kwa sababu ni ayaman maalumat, ni masiku ambayo kwamba ni maalum, ambayo kwamba yamepazwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada sharafu zaman kuna sharafu makan, utukufu wa mahala. Ibada katika Almasjidul Haram si sawa na ibada katika misikiti mingine. Pale kuna fadhila zaidi, kuna fadhila zaidi, kuna ujra zaidi. Sharaful makan. Na ya tatu sharaful hal, utukufu wa mtu. Mtu ambaye kwamba ni taqi, ambaye kwamba yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada yake haiwezi kuwa sawa na yule ambaye kwamba ni asi, yule ambaye kwamba yuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila unapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, signal yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa strong kuliko yule ambaye kwamba yuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika hizi ayaman maalumat tuko katika sharafu zaman, tuko katika utukufu wa zama, ama zama ambazo kwamba ni tukufu, zama ambazo kwamba ni takatifu, zama ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika daraja ya juu. Kwa hivyo ni lazima tujue ya kwamba na tufahamu ya kwamba madamu haya masiku ni masiku matakatifu, madamu haya masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatambua na anayaweka juu, basi tujue ya kwamba ujra ndani yake, fadhila ndani yake, malipo ndani yake ni mabora na ni mabora na ni mabora zaidi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na tunataja majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wanatuambia ni katika ayamu dhikrin wa tasbihin wa tahlilin, ni katika masiku ya kuleta dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tasbihin, na kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tahlili, na kuleta la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kwa hivyo hizi ayaman maalumat ni masiku ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yameitwa maalumat kwa sababu kuna dhikri ndani yake. Kwa hivyo ni juu ya kila mmoja wetu Ajitahidi kufanya dhikri, ajitahidi kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku. Jambo lingine ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam shahida bi annaha afdalu ayami dunya, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshuhudilia ya kwamba haya masiku 10 ni afdalu ayami dunya, ni masiku mabora katika masiku ya dunia. Yani katika mwaka mzima siku 360, hizi siku 10 ni afdalu ayami dunya, ni masiku mabora zaidi katika masiku ya dunia. Angalia utukufu wa haya masiku kuitwa yani wewe haya masiku ndo the best days katika mwaka mzima. Yani kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 10 tuko katika the best days ambazo kwamba sisi kama wanadamu twaweza kupata. Angalia bakhti ambayo kwamba tumepewa sisi ummati Muhammad. Angalia kupendwa tulopewa sisi ummati Muhammad, ya kwamba tumepewa afdalu ayami dunya, masiku ambayo kwamba ni mabora zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani al-ashr. Qalu ya rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah? Qal wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishai. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotuonesha ya kwamba hizi ni kweli afdalu ayami dunya. Asema ma min ayamin, hakuna katika masiku ambayo kwamba al-amalu salihu, amali njema, amali yenye kusilihi kufanywa, fiha, ndani yake, ahabbu ila Allahi, yenye kupendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayyam, kuliko haya masiku. Masiku gani ya Rasulullah? Yani ayyam al-ashr, yani masiku 10 ya Dhulhijja. Tukiangalia hii sehemu ya kwanza ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ma min ayamin al-amalu as-salih, amali njema. Sasa hapa hadith wala kharaj, amali njema yoyote ambayo kwamba wewe waona ni amali njema ndo wakati wake huu. Kama waona amali njema ni kusoma Qur'ani, ndo wakati wake. Kama waona amali njema ni kutoa sadaka, ndo wakati wake. Kama amali njema ndo waona ni kufunga, ndo wakati wake. Kila aina ya amal ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atairidhia iko katika hizi siku 10, na hizi siku 10 ndio wakati wake. Al-amalu salih, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuitia qaid, hakuifunga, hakusema fanya hili na hili na hili, lile usifanye, lile usifanye, lile usifanye. Usikataze mtu kufanya jambo ambalo kwamba ni lema, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutukataza. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewacha offer open. Kitu chochote ambacho kwamba ni kizuri, kitu chochote ambacho kwamba wakiona kwamba utapata fadhila, utapata thawabu, utamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kifanye. Usifikirie mara mbili, don't think twice. Fanya. Kama waona kufunga, funga. Sadaka, sadaka, sala, sala, qiyamul layli, ndo wakati wake huu. Ndio afdalu ayami dunya, ndo wakati wake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah ta'ala, inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumia kilma ahabbu min alhub.
Na hakuna kitu kikubwa kama kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ghaya katika hub. Kila siku tunaelezwa kwamba kuna darajatul qurbi na darajatul hubbi. Kuna daraja ya kwamba wewe uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi utakuwa karibu na yeye? Fanya amali ambazo kwamba ni za lazima. Funga Ramadhani, swali swala zako tano, toa zaka, nenda hija. Hapo utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza yale ambayo kwamba ni wajibu kwako wewe, ndio utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna na darajatul hubb, kwamba wewe wapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utafanya mambo ambayo kwamba ni ya sunna, mambo ambayo kwamba ni khiari uyafanye, na ndo wakati wake huu. Ashrun min dhulhijja ni khiari yako kama wataka kufunga, lakini ukifunga utapata hub kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ashru min dhulhijja ni masiku bora, ni khiari yako siku zote kutoa sadaka, lakini ukitoa sadaka utapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-ashru min dhulhijja ni khiari yako ukitaka kufanya qiyamul layl, amali njema yoyote ni khiari yako, lakini pindi utakapofanya utapata alhubbu min Allah Ta'ala. Wala yazalu abdi wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Ukisoma katika alhadith alqudsi, wama yazalu abdi, wala hawachi mja wangu kujikaribisha na mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala bin nawafil, kwa kufanya amal za sunna, mpaka nini? Hatta uhibba, mpaka niyo ni mwenye kumpenda yeye. Angalia amal za sunna, amal za khiari ambazo kwamba tutaweza kuzifanya, ambazo kwamba tutazifanya, fadhila zake, ubora wake, tutapata alhubbu min Allah ta'ala. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, mpaka nipendwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna jambo kubwa kama kupendwa, si kupendwa na yoyote, kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine waweza kupenda kwa sababu ya pesa, wengine au yuhibbunahu makhafata sharrihi, wengine waweza kukupenda kwa kuogopa shari lako. Waweza kuwa wewe una watu wa kupenda, watu wa kutumikia, kumbe wewe ni jabari, huna maana, watu wa kuogopa, ndio maana watu wakakupenda. Lakini mtu kukupenda kidhati ama kupendwa kidhati ndiko kunakotakikana. Tuwe kama juha. Situambiwa kila siku tusiwe kama juha. Katika situation kama hii ni tuwe kama juha. Juha, siku moja mfalme aliitisha meeting ya kuandika mashairi. Sasa katika meeting kama ile, kila mmoja akaandika shairi lake. Mfalme naye akaandika shairi lake. Alipouliza mawaziri wake, muonaje ili shairi? Mawaziri wakasema hakuna shairi zuri kama hili lako. Na kihakika shairi lenyewe lilikuwa bovu. Wale mawaziri akamwambia shairi hili zuri sana. Kaulizwa Juha vipi, ambaye ile shairi bovu sana. Juha akaambiwa, akachukua nani, mfalme akaambia huyo Juha mpelekeni jela. Akachukuliwa akapelekwa jela. Kafanya competition nyingine ya kuandika mashairi. Watu wakaandika mashairi, mfalme akaandika mashairi. Mfalme akiuliza watu, maonaje mashairi yangu? Oh, unshinda hata ile ya kwanza, hii top. Shairi hili linshinda, yani best. Akiulizwa Juha asema salala, asema fadhali ile la kwanza, hili ndo baya kabisa. Ah, mfalme bwana akakasirika, bwana mchukueni huyu tie ndani. Juha akapelekwa ndani, kaandikwa mashairi mengine, mfalme akaandika na lake. Watu wanketi pale sasa, wangoja mfalme angoja comments za watu. Akiuliza mawaziri, Mawaziri wamwambia ili shairi hakujaandikwa dunia nzima, ili shairi ndo lenyewe. Mara onekana Juha anshuka yoenda zake. Mfalme amuuliza wenda wapi? Juha amwambia mimi naenda jela, hata haina haja uite watu wako, ili shairi lilivyobovu wacha niende jela straight, wala sitaki kupelekwa. Sasa wale ambao kwamba walikuwa ni mawaziri walikuwa waogopa mfalme kwa sababu wataingizwa jela. Kwa hivyo wamogopa mtu makhafata sharrihi, kwa sababu ama wampenda mtu makhafata sharrihi, kuogopa shari lake. Lakini sisi lazima tuwe twapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na vipi tutapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Al-ashru min Dhulhijja, masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, inapendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayyam, kuliko haya masiku 10. Yani al-ashru min Dhulhijja. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, wala al-jihadu fi sabilillah, uonaje jihadi ya Rasulullah? Manake wakati ule wa Mtume sallallahu alayhi wasallam jihadi ndo ilikuwa iko top, kwa sababu dini ndo yataka kutetewa, dini ndo yaanza, iko changa. Kwa hivyo katika amal ambazo kwamba masahaba walikuwa wakiziona kwamba ni katika amal kubwa ni kufanya jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu, wala aljihadu fi sabilillah, hata hiyo jihadi juu ya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifiki amali njema katika haya masiku 10, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishay'in, isipokuwa mtu akatoka yeye mwenyewe akatoka na mali yake, alafu akaenda kupigana asirudi, afe katika jihadi na mali yake yote yamalizike kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama huyu ndiyo ana fadhla, ana bora kuliko mwenye kufanya amal katika al-ashr min Dhulhijja. Lakini yule ambaye kwamba hafiki katika stage hii ya jihad, hawezi kumfika yule ambaye kwamba mwenye kufanya amal katika al-ashru min Dhulhijja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuonesha kwamba haya masiku ndiyo afdalu ayami dunia, haya masiku ni katika masiku bora katika masiku ya dunia, kwa sababu al-amalu salihu fihi ahabbu ila Allah, amali njema ndani yake inapendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, na jambo la pili ni kwamba hata jihadi, kupigana jihadi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haifiki fadla, haifiki amal ambazo kwamba utazifanya katika haya masiku 10. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuonesha ubora na utukufu wa haya masiku 10. Haya masiku 10 ndani yake kuna yaumu Arafa. Katika ubora wa haya masiku 10 ndani yake kuna yaumu Arafa. Yaumu Arafa ni siku ambayo kwamba mahujaji walioko katika mamlaka huenda katika Wadi Arafat, wanaenda katika viwanja vya Arafat, na wale ambao kwamba hawako katika amal za haji, wao ni vizuri kufunga siku kama hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, siyamu yaumi Arafa inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wallati ba'dahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kwamba kufunga siku ya Arafa atarajia kwamba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba itamsamehe madhambi ambayo kwamba yatakuwa kabla kwa mwaka na yatakuwa kabla, yani madhambi ambayo kwamba umeyafanya mwaka kabla ya siku ya Arafa na utakaoyafanya mwaka baada ya siku ya Arafa, Pindi utakapofunga siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi haya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alhajju Arafa, haji ni Arafa, walaysa al-eidu Arafa, wala idi si Arafa, haji ndo Arafa. Wale ambao kwamba wako katika viwanja vya Arafa, pindi watakapofika katika viwanja vya Arafa watakuwa wameipata haji. Lakini sisi ambao kwamba tuko huku, zile amalul haji hazituhusu sisi. Inayotuhusu ni yaumu Arafa, si alqiyamu biarafa. Yetu yenye kutuhusu ni yaumu Arafa, siku ya Arafa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika fadhila za hizi siku anatuonesha ya kwamba kufunga kwanza ndani yake kuna yaumu Arafa, siku ya Arafa. Na siku yenyewe ya Arafa ni siku ambayo kwamba watu hufunga, na yule ambayo kwamba mwenye kufunga, mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ya kwamba anatarajia ya kwamba yule ambaye kwamba atafunga siku ya Arafa anatarajia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yaliyokuwa kabla kwa mwaka na yaliyokuwa baada kwa mwaka. Kwa hivyo ni kila mmoja wetu aitumie hii ni fursa. Nani asiyefanya madhambi? Nani asiyefanya makosa? Nani asiyeasi? Nani asiyedhulumu? Nani asiyesengenya? Nani asiyetukana? Haya yote ni yetu sisi wanadamu. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia opportunity ni hii, yaumu Arafa, funga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi utakapofunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wallati ba'dahu. Ukifunga siku ya Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema atarajia ya kwamba madhambi yako ya mwaka ama ya miaka miwili itafutwa. Basi ni kila mmoja wetu ajitahidi kwa hizi siku ama kwa siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupatia uhai na uzima tuweze kuifunga kwa hali nzuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe madhambi yetu. Al-ashru min Dhulhijja, ulama wanatuambia ndani yake kuna ijtimau ummahatu al-ibadat, kwamba kumekusanyika ndani yake ibada zote, ibada zote ambazo kwamba sisi kama Waislamu twafaa kuzifanya zimekusanyika katika haya masiku 10. Jambo la kwanza, katika haya masiku 10 kuna i'lanu liwahdaniyati Llahi ta'ala, kuna kuonesha ama kudhihirisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, kama tulivyosema wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Miongoni mwa hizo dhikri ni la ilaha illa Allah, ni kwamba tunampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa Allah. Jambo la pili ni kwamba ndani yake kunapatikana salawat, kunazo swala za sunna, kuna swala za faradhi, kuna qiyamul layl, kuna kila aina swala inapatikana katika haya masiku 10. Ndani yake kuna kutoa, watu hutoa, wenye kutoa zaka zao siku za leo, wenye kutoa sadaka zao, inapatikana katika haya masiku 10. Kuna kufunga, kuna wenye kufunga katika haya masiku, kuna wenye kufunga yaumu Arafa, wenye kufunga haya masiku yote 9. Ndani yake kupatikana alhajjul akbar. Inshallah paka hapa taelekeza microphone kwa upande wa pili wa studio. Inshallah baada alfasil tutaendelea. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd.
Tukiendelea na fadhila ya hizi siku 10 za Dhulhijja, tulikuwa tumekoma katika pointi ya 5. Tulikuwa tukieleza kwamba hizi siku 10 zimekusanya ibada zote. Tukaeleza ya kwamba ndani yake kutapata kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yoyote atakayeishi katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote atakayeishi na la ilaha illa Allah atakufa na la ilaha illa Allah. Yoyote atakayefikiria kufanya jambo lolote kwanza akaeka la ilaha illa Allah, mambo yake yote ama mwisho wake utakuwa ni la ilaha illa Allah. Ndio ukisoma moja katika zile rawatib asema la ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah adkhulu biha qabri, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, la ilaha illa Allah qabla kulli shay, la ilaha illa Allah ba'da kulli shay, la ilaha illa Allah yabqa rabbuna wa yafna kullu shay. Asema la ilaha illa Allah ufni biha umri, kwa kupitia la ilaha illa Allah ndiyo nitaumaliza umri wangu, nitaishi umri wangu kwa la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah adkhulu biha qabri, kwa la ilaha illa Allah nitaingia katika kaburi langu. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, kwa sababu ya la ilaha illa Allah, kwa kuwa nimeamini kwa la ilaha illa Allah nitabakia katika kaburi langu peke yangu, itakayonisaidia ni la ilaha illa Allah. Wa la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, na kwa ajili ya la ilaha illa Allah nitakutana na Mola wangu. La ilaha illa Allah qabla kulli shay, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah. Qabla kulli shay, namtanguliza kabla ya kila kitu, kabla chochote ninachotaka kufanya kwanza naangalia la ilaha illa Allah yaniambia nini, nifanye nisifanye, Allah atapenda ama hatopenda. La ilaha illa Allah qabla kulli shay, la ilaha illa Allah ba'da kulli shay, na la ilaha illa Allah baada kila kitu ninachokifanya. La ilaha illa Allah yabqa rabbuna yafna kulli shay, na la ilaha illa Allah yatabaki kila kitu, yabqa rabbuna, atabaki Allah subhanahu wa ta'ala, na kila kitu kitamalizika. Kwa hivyo katika haya masiku 10 kunapatikana la ilaha illa Allah, kupwekeshwa Allah subhanahu wa ta'ala, i'lanun liwahdaniyati llahi ta'ala. Ya pili kunapatikana sala. Sala zozote unazotaka kusali ni wakati wake. Wataka qiyamul layli, wataka za sunna, za faradhi, zote zapatikana katika haya masiku 10. Wataka kufunga, funga kuanzia leo tarehe 1 mpaka 9, ruksa. Wataka kutoa sadaka, ndo wakati wake, toa sadaka. Wataka kusaidia huku na kule, ndo wakati wake. Ndani kuna kufunga, ndani kuna kutoa, ndani kuna haji, alhajju Arafa kama tulivyoeleza nyuma. Kwa hivyo ndani yake imekusanya ummahatul ibadat, ibada zote zinapatikana katika haya masiku 10. Katika mambo ambayo kwamba yamefanya haya masiku yana fadhila, yana ubora, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwahidi nusra Sayyiduna Musa alayhi salam alipomwambia wawaadna Musa 30 layla wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla Waqala Musa li akhi Harun ukhlufni fi qaumi wa aslih wala tattabi' sabila almufsidin. Wawaadna Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema na tukamwahidi Nabii Allah Musa 30 laila, siku 30. Ulama watuambia ni siku 30 za Dhulqa'da. Wa atmamnaha bi'ashrin, na tukamkamilishia na tukamuongezea na siku 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, ikatimia kunusuriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku 40. Ulama wanatuambia zile siku 30 ni siku za Dhulhijja na siku 10 ni siku za Dhulqa'da, na hizi siku 10 ni siku za Dhulhijja. Kwa hivyo ni katika nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Nabii Allah Musa ilitokea katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Ndio maana masiku 10 kama haya yakawa yana fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika fadhila ya hizi siku ama ubora wa hizi siku ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ama alishukisha wahi yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Al-yawma, hivi leo, akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Bimaana nguzo ya mwisho ya Uislamu imekamilika leo, ambayo kwamba ni nguzo ya hija, na hii ni aya ilishuka yaumu Arafa kama alivyothibitisha hiyo Sayyiduna Umar ibn al-Khattab kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukamilishia dini yetu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimilizieni nyinyi neema zangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimewaridhieni nyinyi kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki. Kwa hivyo katika haya masiku 10 ndio masiku ambayo kwamba dini imekamilika, bimaana nguzo tano za Uislamu zimekamilika. Baada ya kukamilika sala, baada ya kushukishiwa zaka, na baada ya kushukishiwa saumu, na baada ya kushukishiwa haji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yaumu Arafa, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Kwa hivyo dini yetu imekamilika. Kwa hivyo maashara almuslimin, hizi ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanaonesha utukufu, yanaonesha fadhila, yanaonesha ubora wa haya masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa hivyo madamu haya masiku ni matukufu, ni lazima tuyatumie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana masiku, inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradhu lah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ya mwaka wenu, ama katika masiku ya mwaka, ana siku ambazo kwamba anatoa ofa zake, ana siku ambazo kwamba anatoa thawabu zake maradufu. Ala fata'arrad, yapatizeni, yapatilizeni. Haya masiku 10 ni masiku ambayo kwamba ndani kuna fadhila, ndani kuna ubora, ndani kuna kulipwa maradufu. Basi tunaambiwa tuyapatilize kwa kila jambo ambalo kwamba waweza kulifanya. Haya masiku 10 ndio wakati wake. Maashira almuslimin, haya masiku 10 kwa fadhila zake yahitaji maandalizi. Ikiwa hujajiandaa siku zilizopita, basi hata leo siku ya kwanza unaweza kujiandaa, kwa sababu kila kitu chahitaji istidad. Hauwezi kuinuka asubuhi ukaenda kufanya kazi bila plan. Huwezi kujenga nyumba bila plan. Huwezi kufanya lolote bila plan. Hata hizi siku 10 ama mihadhara ya RadioRahma hapa, ikiwa hakuna plan hayafanyiki. Kwa hivyo kila kitu lazima kina plan. Kama leo ni mimi, kesho kuna mwingine, ni plan, ni siku ambazo kwamba zishapangwa ndio yatafanyika. Lao ungekuwa tainuka asubuhi yafanywe tu, hayatofanyika.
Kwa hivyo kila kitu lazima uwe na maandalizi. Hizi siku 10 umejiandalia nini ndani yake? Ama umejiandaa vipi ndani yake? Ulama wanatuambia miongoni mwa mambo ambayo kwamba wafaa uwe nayo kupatiliza fadhila ambazo kwamba ziko katika hizi siku, ya kwanza ni al-azmu al-jad. Ni lazima uwe na azima. Ni lazima yale amal ama zile amal ambazo kwamba wataka kuzifanya zitoke moyoni. Kama wataka kufunga ama wataka kutoa sadaka ama wataka kuswali, ni lazima uwe na azima, ni lazima uwe na plan, uwe na azima, yani uwe na fikra, uwe na maono, uwe na mwelekeo ya kwamba wataka kufanya ibada katika hizi siku 10. Ni lazima uwe kuna kitu cha kusukuma ili ufanye ibada katika hizi siku 10. Ni lazima uwe na azima, uwe na imani ya kwamba mimi nataka kufanya jambo fulani na fulani, yote haya nayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uwe na azima, al-azmu al-jad. Ni lazima uwe na preparation, uwe na notebook yako, uwe na diary yako. Kama wataka kufanya ibada, mimi naazimia siku ya kwanza nitafanya hivi, siku ya pili nitafanya hivi, siku ya tatu hivi, siku ya nne mpaka yaumul Eid nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Ni lazima uwe na azima, jambo ambalo kwamba litakupropel wewe uweze kufanya ibada katika hizi siku 10. Kwa hivyo ni lazima uwe na al-azmu al-jad. Tena azma yenyewe isiyo yenye kuteteleka, ni azma ambayo kwamba itakupelekea wewe hizi siku 10 uzitumie namna inavyotakikanwa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni al-azmu al-jad, ni lazima uwe na azima, na kila mmoja wetu ajua anachokitaka. Kila mmoja wetu ajua anachokitaka, na kila mmoja wetu ajua ubora wa haya masiku 10. Sasa ikiwa lengo lako ni kupata faida katika haya masiku 10, utaenda mbio. Ikiwa lengo lako ni kutoka katika haya masiku 10 umeyafunga yote ama umefanya qiyamu leili yote, utalipwa kulingana na mbio zako, utalipwa kulingana na malengo yako. Ni lazima kila mmoja wetu, mimi ninayezungumza na wewe unayenisikiliza, ni lazima priority yetu iwe ni kuelekea kwa Mola wetu. Hiyo ni lazima iwe priority yetu. Ndio ulama wakatuambia ala qadri alhadaf takunu sur'at alintilaq, kwa kiasi cha lengo ndiyo mbio za faziwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia kuhusu riziki alisema famshu fi manakibiha, wakati mnatafuta riziki tembeeni, msifanye mbio, riziki itakufika kokote. Kwa hivyo msijisumbue kutafuta riziki sana mkienda mbio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia kuhusu maghfira alisema nini? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka, fanyeni mbio mkatafute msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia sisi kuelekea kwake alisema nini? Fafirru ila Allah, kimbieni mbio nyingi kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Farra yafirru, fafirru ila Allah, kimbieni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka mmoja akasema ile kampuni ya Ferrari si Ferrari, wametoa fafirru ila, wametoa fafirru, wametoa jina lao hapa kwa sababu Ferrari zenda mbio. Kwa hivyo fafirru wamelitoa hapa. Kwa hivyo na sisi tukimbieni kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuwe na al-azmu al-jad, tuwe ni watu ambao kwamba tuna mipangilio, tuna maono. If you fail to plan, you have planned to fail. Ikiwa utakosa kuwa na mpango, ikiwa utakosa kuwa na plan, You have planned to fail. Ni kana kwamba ushaplani kwamba utafeli, na ikiwa hatuna plan katika hizi siku 10 itakuwa tumefeli katika hizi siku 10. Kwa hivyo jambo la kwanza ni lazima tuwe na azima, tutie nia ya kwamba tutafanya kwa kiasi tunachoweza ili tupate fadhila katika haya masiku 10, ili pindi ya masiku 10 yanapotoka, warajaa min musallahu bijaizati rabbi wa ikrami, pindi unaposwali salatul Eid unaporudi nyumi, rajaa min musallahu bijaizati rabbi wa ikrami, utarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una full package. Kama una madhambi umesamehewa, una taksiri umesamehewa, na thawabu kwa juu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni al-azmu al-jad, ni lazima tuwe na azima. Jambo la pili, tarkul maasi, ni kuacha kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utapata fadhila katika hizi siku 10 ikiwa bado waendelea na maasi? Vipi wataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuangalie kwa jicho la rahma ikiwa bado twaendelea na maasi? Vipi tutazitumia hizi siku 10 ili tupate kusamehewa madhambi yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa bado tumezama katika maasi? Kwanza, maasi hayaleti kheri. Maasi huleta shari katika mujtama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, yoyote atakaopata nyinyi katika misiba ni kutokamana na matendo yenu. Matendo yenu ndio yenye kusababisha misiba, matendo yenu ndio yenye kusababisha hali ngumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake alisema, khamsun idha btulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Ya kwanza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madhaw. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, khamsun, kuna mambo matano, idha btulitum bihinna, pindi mutakapoonjwa kwa haya mambo matano, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala musiyapate. La kwanza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin, haitodhihiri uchafu kwa watu, hatta yu'linu biha, mpaka watu wakawa wanatangaza uchafu wao, illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa watapata maradhi ya kuambukizana, wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madhaw, na wataona maradhi ambayo kwamba hayakuweko. Angalia maafa ya maasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam hizi zama zetu alishazi predict kitambo, asema lam tadhhari alfahishatu fi qaumin, haitodhihiri uchafu kwa watu, hata yu'linu biha, mpaka watu wakaanza kutangaza uchafu wa zinaa, uchafu wa liwati, uchafu wa kumaasi Mwenyezi Mungu, mpaka watu wanatangaza. Wangapi leo wanazini na wanatangaza? Wangapi wanazini na wanatangaza? Wangapi wanafanya mambo ya uliwati na wanatangaza? Sasa adhabu yake, illa fasha fihi muttaun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kutaenea, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kutaenea ndani yake maradhi ya kuambukizana corona, wal auja'u allati lam takun fi aslafihim, na kutakuwa na maradhi ambayo kwamba hakujawahi kuonekana maradhi kama haya. Angalia leo corona imesimamisha dunia. Si corona iliyosimamisha dunia, ni machafu yetu. Lau Tungelikuwa twamaasi Mwenyezi, twamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusingeshuka korona. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu asema, ma nazala biqaumin bala illa bidhanbin, haitoshuka kwa watu balaa isipokuwa kwa madhambi. Wama rufi'a anhum illa bitaubatin, wala hawataondolewa balaa isipokuwa kwa toba. Kwa hivyo ma nazala biqaumin bala'un, haitoshuka kwa watu balaa illa bidhambin, isipokuwa wale watu wanafanya madhambi. Kwa hivyo korona na wama ashbaha korona na madhambi na shida zingine na maradhi mengine ambayo kwamba yako, ambayo kwamba ni maradhi mapya mapya na ni maradhi ya kuambukizana, kisa na mkasa ni kwamba sisi tumemaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sababu nyingine, kwa sababu neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam halianguki. Lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal-awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Kwa hivyo hizi dhiki ambazo kwamba tuko ndani yake, haya mambo ambayo kwamba tuko ndani yake, kisa na mkasa ni maasi yetu, tuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah ibn Abbas ana maneno asema, inna lilhasanati dhiyaun fil wajhi, inna lilhasanati dhiyaan fil wajhi wa nuran fil qalbi wa sa'atan fil rizqi wa quwwatan fil badan wa mahabbatan fi qulubil khalq. Abdullah ibn Abbas asema, inna lilhasanati, hakika wema ama watu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna dhiyaan fil wajhi, nyuso zitakuwa zina nuru. Angalia nyuso zetu zilipokuwa hazina nuru. Kwa nini? Tuko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nuran fil qalbi, na kutakuwa na nuru katika nyoyo. Wa sa'atan fil rizqi, na kutakuwa na ukundufu katika riziki. Wa quwwatan fil badani, na kutakuwa na nguvu katika miili. Wa mahabbatan fi qulubil khalqi, na kutakuwa na mahaba katika nyoyo za waja. Lau watu watakuwa na wema, lau watu watakuwa karibu na Allah, lau tutakuwa sisi sote tumeamua ya kwamba sote tutafata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna lisayiati sawadan fil wajhi, na hakika ya uovu kuna uweusi katika nyuso. Wa dhulmatan fil qalbi, na kiza katika nyoyo. Wa dhiqan fil rizqi, na uchache ama dhiki katika kupata riziki. Wa bughdhan fi qulubil khalqi, na watu kuchukiana wao kwa wao. Hii sehemu ya pili utaiona katika mujtama, nyuso zimekuwa nyeusi, nyoyo zimekuwa na kiza, na riziki ni ngumu kupata, na watu wanachukiana wao kwa wao. Angalia hali, kila mmoja lalamika, kazi hakuna, kazi hakuna. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atatufungulia mambo, atatupatia sa'atan fi rizq maadamu tuko pamoja naye. Na lau tutakataa kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaletewa korona na mbaya kuliko korona, na watu wengi zaidi watakufa madamu hatutomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madamu hatutorudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya masiku 10, jambo la kwanza ni al-azmu al-jad, ni lazima tuwe na azima. Jambo la pili ni tarkul maasi, ni kuacha maasiya. Tukiwacha maasiya tutakunduliwa mambo. Al-Imamu Shafi'i alipokuwa akisoma alisema, shakautu ila waqi'i su'a hifdhi Fa arshadani ila tarki almaasi lianna alhifdha fadlun min ilahi wa fadlu Allahi la yuhda liasi. Alimamu Shafi'i ambaye kwamba alikuwa akifungua kitabu akisoma mara moja ndo photocopy ishaingia kwa akili, akifungua peji ya pili ni hivyo hivyo. Lakini asema nini? Shakautu ila waqi'i su'a hifdhi, nilimshtakia mwalimu wangu kwamba hifdhi yangu ni mbovu, hifdhi yake ni mbovu na hiyo hifadhi hivyo, je ingekuwa ni nzuri? Fa arshadani ila tarki almaasi, akanyambia kama wataka kuwa na hifdhi nzuri, tarkul maasi, wacha maasiya. Kwa nini? Lianna alhifdha fadlun min ilahi, kwa sababu huku kuhifadhi mambo ni fadlun min ilahi, ni fadla kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fadlullahi la yuhda liasi, na fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapewi yule mwenye kumaasi. Kwa hivyo kuhifadhi mambo ama mtu kuwa ni hafidh ni lazima awe mbali na maasiya. Na sisi ikiwa tunataka kuzipatiliza hizi siku 10 ni lazima tuwe mbali na maasiya. Ni simple lakini ni ngumu kufanya. Simple kusema lakini ngumu kufanya. Nani yuko tayari kuketi nyuma kuacha maasiya? Ikiwa mtu alikuwa ni katika kaumu Lut, je, yuko tayari kuacha kaumu Lut? Ikiwa mtu ni mzinifu, je, yuko tayari kuacha zinaa? Ikiwa mtu ni dhalim, je, yuko tayari kuacha dhulma? Ikiwa mtu ni mwenye kutia fitina, je, yuko tayari kuacha fitina yake? Pindi utakapoiacha ile fitina yako, haya masiku 10 utapata fadhila biakmaliha, utapata fadhila kwa ukamilifu wake, madamu utakuwa mbali na maasi. Na kama tulivyoeleza, balaa hushuka kwa maasia na balaa huondoka kwa kuacha maasia na kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo la pili ni tarkul maasi, tuwe mbali na maasia. Jambo la tatu, at-taubatu ila Allah ta'ala, kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu ni mkosa kama tulivyoeleza mwanzo. Kila mmoja wetu ana jambo la makosa analifanya. Kila mmoja ajijua, balil insanu ala nafsihi basira. Kila mmoja anajijua na kila mmoja anaijua hisabu ya nafsi yake, lakini pindi utakapojihesabu ndipo utaweza kutubia. Man hasaba nafsahu fi dunya hisaban asiran kana hisabuhu yawma alqiyamati yasira. Yule ambaye kwamba atajihesabu katika dunia akajiangalia bidika, akajiangalia kwa undani, akajirekebisha, akatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana hisabuhu yawma alqiyamati yasira, itakuwa hesabu yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni nyepesi. Lakini kwa yule ambaye kwamba mwenye kufahamu, kwa yule ambaye kwamba yuko tayari kurudi nyuma. Kwa hivyo jambo la tatu ni at-taubatu ila Allah Ta'ala, ni sisi turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa unasengenya, wacha kusengenya, omba toba kwa Mwenyezi Mungu. Kama ulikuwa tunazini, wacha zina, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa unafanya aina yoyote ya maasi, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wacha yale maasi, uombe msamaha kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu yuko tayari kutusamehe. Mwenyezi Mungu yuongoja wewe uombe msamaha, yuko tayari kukusamehe. Je, wewe, mimi na wewe tuko tayari kusamehewa? Lini uliinuka usiku? Ilahi lastu lilfirdausi ahla wala aqwa ala nar aljahim fahab li taubatan waghfir dhunubi innaka ghafiru dhanbi alazim. Ilahi, ewe Mola wangu, lastu lilfirdausi ahla, mimi amali zangu nilizozifanya hazinipelekei mimi kuingia katika jannatul firdaus. Nimeswali ninavyoswali, Nimefunga na kufunga, nimetoa sadakati, nimeenda haji, nimefanya kila aina ya amal, lakini lastu lilfirdausi ahla, pamoja na amali zote ya Rabbi sijakuwa ama sijafika daraja ya kuingia katika jannatul firdaus. Wala aqwa ala nari aljahim, ya Rabbi, madhambi niliyoyafanya, kudhulumu nilikokufanya, dhulma nilizofanya, zinaa nilizofanya, lastu aqwa ala nari aljahim, sina nguvu ya kuhimili moto wa jahim, sina nguvu wa kuhimili moto wako ya Rabb. Fahab li taubatan waghfir dhunubi, nipatie toba ya Rabbi, nisamehe madhambi yangu ya Rabbi. Innaka ghafiru dhambi alazim, hakika yako wewe ya Allah ni mwenye kusamehe madhambi makubwa, madhambi mingi. Lini uliinuka usiku ukasema maneno kama haya? Lini uliinuka ukatambua kwamba wewe ni mkosa, umeasi, ukarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa kila mmoja wetu ni mkosa, kwa nini tusilete toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi utataka kukubaliwa saumu ya Arafa yako ikiwa hutubii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi utakubaliwa kusoma Qur'ani kwako katika haya masiku 10 ikiwa yaliyomo katika Qur'ani hauyafati? Lini utataka kukubaliwa sadakati yako ikiwa hutaki kurudi nyuma? Ni lazima turudi nyuma katika yale maasi tuliyoyafanya. Ni lazima tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa yale ambayo kwamba twayafanya. Baada ya kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile amal ambazo kwamba tutazifanya atatulipa. Lakini ikiwa hatujatubu kwa Mwenyezi Mungu, vipi watarajia somo yako itakuwa na natija? Qur'ani yako itakuwa na natija? Kisimamo chako cha usiku kitakuwa na natija? Lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waumini wote, la'allakum tuflihun, hena mukapata falah, hena mukapata kufaulu katika maisha yenu. Kufaulu kwetu kuko katika kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku twalikariri hili neno, idha kana Allahu ma'aka faman alayka wa idha kana alayka faman ma'aka. Ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, nani atakusumbua? Ikiwa wewe nguzo yako ni Allah, nani anaweza kuvunja nguzo ya Allah? Lakini idha kana Allahu alayka faman ma'ak, ikiwa wewe hauko pamoja na Allah na Mwenyezi Mungu hayuko radhi na wewe, nani atakutoa katika dhiki zako? Twalia kila siku tuna dhiki, tuko mbali na Allah. Twalia hakuna makazi, tuko mbali na Allah. Maisha magumu, tuko mbali na Allah. Kwa hivyo tutumie haya masiku 10 tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne, haya masiku 10 tuyafanye kwa ikhlasi. Baada ya kutia azma, baada ya kuwa mbali na maasi, baada ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na ikhlasi. Tufanye mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tunataka kufanya mambo kwa ukamilifu, tufanye kumridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wale aliowataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ikiwa watu wa sadaka walisha watu liwajhi llah, si lazima utangaze. Ikiwa wafunga hizi siku 10, si lazima utangaze, maana kuna watu utatoka hujamuuliza kwamba bwana tumfunga bwana, nani ankuuliza? Siri yako baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wema waliotangulia walikuwa wakitoka asubuhi, mtu amefunga lakini hujipaka paka mafuta kwa uso ajulikane atoka kula, ili watu wasijue kwamba amefunga. Angalia watu walivyokuwa wanataka kuficha zile khairati zao. Watu wakisimama usiku hakuna amuonaye. Kwa nini? Ataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hataki radhi za kujulikana kwa watu, hataki kubebwa bebwa na watu. Kwa hivyo amali zetu tuzifanye kwa ikhlas, na kila siku tunaambiwa a'maluna kulluha asfar wa raqamuha al-ikhlas. Amali zetu sisi wote ni zero. Ukifunga zero, ukiswali zero, ukitoa sadaka zero, amali yoyote hata ukaenda umra zero, lakini raqamuha al-ikhlas. Utapata ujra kutokamana na ikhlasi, usafi wa nia yako. Kuna mtu anakwenda haji kujionesha, aenda jipige picha, atume maselfie kwa watu, watu wamuone. Kuna watu watoa sadaka ili wamuone, ataenda atoe watu, atoe sadaka, apige na picha. Hutopata lolote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka usafishe moyo. A'maluna kulluha asfar wa raqamuha al-ikhlas. Tufanye mambo kwa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wale aliowataja katika Al-Qur'an, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tukimalizia, tuko katika zama ambazo kwamba sisi kama vijana tuko majumbani na wazazi na watoto wao pia wako majumbani, kwa sababu hakuna skuli, hakuna madrasa. Na kaida wazazi wanajua kwamba walezi wakubwa wawili wa watoto wao ni walimu wa madrasa na walimu wa skuli. Hata mtoto akienda kombo ataambiwa anaitoa hiyo tabia madrasa ama ameitoa skuli. Lakini sasa kwa muda wa miezi 4 watoto wako majumbani. Ikiwa ni baba wa kisawasawa, ikiwa ni mama wa kisawasawa, katika haya masiku utakuwa umemdhibiti mtoto wako. Kama ni Ramadhani, umehakikisha ya kwamba Ramadhani ameifunga kisawasawa na swala ameziswali kisawasawa, hakuponyoka. Na katika haya masiku 10 ni jukumu vile vile la mzazi kuhakikisha ya kwamba watoto wamepata malezi ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu katika haya masiku 10. Mzazi amfundishe ama awafundishe watoto wake katika haya masiku 10 fadhila zake, na ili nao watoto wanapokuwa wakubwa wao waweze kuwafundisha na watoto wao na watoto wao na watoto wao. Kwa hivyo ni jukumu la kila mzazi na kila ambaye kwamba wako watu ambao kwamba wako chini yao, huu ni wakati wao wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mas'ul kwa yule ambaye kwamba anamchunga. Kwa hivyo madamu mtoto yuko nyumbani, wewe ni mas'ul, mwangalie sawa sawa ili haya masiku 10 yasimpite kama yalivyotupita katika Ramadhani. Na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondolea hili janga la corona, turudi misikitini kama kawaida, tushikane, tuambatane, tusiwe sahi social distance, tuko mbali mbali twakimbiana, tukitoka nje ya msikiti twakumbatiana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.